Yono mpaka sasa halifika yato mambo njo ya chawa au mtu wa maboya mie. Kama kantuma boa anyinyambia sije nkatafunwa na nyoka. Haya, ngoja mvumilie mkate wa bekari. Maana nkamvata yule mie. Kwanza nchatenda harusi bakubwa. Nchawa menjo makundu ya mwanzo kuwa Mpemba. Tena Mpemba nywe kichinchiri. Na nkamvata kaka miaka miwili kijijini, mwaka wa tatu tuchachamia mjini. Maana Mpemba ja yule umtue mjini mjini tu. Akakae mjini mjini tu basi. Bali muda umekwenda. Wah! Yankamvata mie. Hey. Yule mie namveleka kwanza natafuta nyumba ya kukodi mjini. Namveleka mjini mano vano kijijini watu watamlavia macho, watamuinda. Wakishamuinda wale wakanyang'anya basi mi habari njoo hisi. Na sichamwambia mie. Mifano cha. Leo kadumu maana mbio mmemfuata siku nyingi sana yule. Sijui baba, sijui nchako.
Havi. Eh?
Basi uvyanshutua bwana.
Kushtuka?
Moyo vano unakwenda mbio javili ya saa mbovu.
Hakushtuka nini wajiita kidume we?
We kushutuka bwana hakuna kidume bwana.
Eh?
Kushutuka hakuna kidume.
Pole.
Sa.
Kaa basi, mbona kaa chini? Usiniguse kwanza.
Nisikuguse?
Mm.
Haya.
Mhm.
Kama sikuguse saa. Haya za habari za unako hawa.
Nyumbani nzuri. Nzuri.
Baba yako kako leo?
Ah, baba kantoka.
Kende wapi?
Kankwenda kazini kwe. Ehe, nakusikiliza. Maana naona kunileta porini huko.
Kunonjo wenyewe wanakuita chobingo.
Mm.
Inakuitwa chobingo hiyo. Maeneo ya siri, secret garden.
Mm.
Wazungu wanakuita secret garden.
Aka kumbe secret garden huwa kama hivi eh?
Yani mnao wawili tu.
Ah.
Sasa
Ehe.
mie
Mbona husemi?
malengo yangu bwana, mie bwana oye ako na wazungu via siku nyingi nkakuita.
Mm. Mm.
Nkakuita Wema. Mie nataka tuonane. Mie basi evu nataka nikwambie maneno yano.
Mhm. Maneno gani hayo tena? Maneno gani?
Maneno mazuri tu.
Mm. Haya basi niambia.
Bali kuchadumba.
Aka ehe, kama mazuri. Hatakubali.
Sasa
Mm. Sasa mbona ng'oa majani? Mbona ng'oa majani?
Sasa
Mhm.
Bismillahirrahmanirrahim. Sasa
Mm.
mie bwana ako na wazungu,
Mhm.
mie weye na kulavu.
Wanilavu? Ando vipi? Wanilavu, wanilavu?
Maanake kwa Kiswahili nakupenda.
Wanipenda? Hakuna zalini.
Neyo basi ndio zamani vile kale mvyo kona ukavita valia kisimani, ukenda sokoni, dukani, Basi mie moyo unanyenda mbio, unajana presha inashuka inapanda kwa mapenzi. Nkasema yuno mwanakele tabia zake zuri, bemfuatilia. Basi chabidi nyimwite nyimweleze ukweli, kesa nyitende mambo ya process. Hapo wazungu wanasema process. Manake process mfatilio. Manake wewe ukakubali ukadumba, basi mie kuchawa mke yangu, manake nachaka nkuoe.
Wataka nioa kweli hasa?
Wallahi billahi mie.
Sasa ntizama,
Haya haya.
wanitaka kweli?
Nakona haya mie haya.
Sasa kama wanitaka, nitaka nikupe masharti yangu. Ukiyaweza hayo, mie nakubali kuolewa na wewe hata kesho.
Ina maana kuna masharti
Ehe, na masharti yangu.
bali kumedumba.
Nitakubali. Ukishakubali na masharti yangu, basi na mimi nakubali.
Basi haya, bismillah.
Haya, sharti la kwanza, mie sitaki mwanamume mlevi. Wanjua mlevi? Mnywa gongo, sijui mapombe gani yale, wala mvuta sigara. Yaani kilevi aina yoyote si muhimu. La pili, mie sipendi mwanamume mbahili. Upo? Nikikuomba kitu unitimizie. Sharti la ngapi hilo?
La pili.
La pili. Sharti la tatu, mie sebuke wenza. Unifahamu? Kama atakanioa mie ni wenke wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne. Sebuke wenza. Sharti la ngapi hilo?
Atatu.
Eh?
Atatu.
Kama kutayaweza hayo, mie kesho nakubali kuolewa. Mie napenda kuvaa vizuri. Ehe. Nikikwambia bwana wewe nunulia nguo hii, basi ununulie. La tano, mie kwetu mie nadekezwa, mie kwetu wa mwisho. Kwa hiyo mie sebulizwa, sebufanywa tafrani, mie nitakacho chochote unitimizie. Usije ukanitia mashaka ya roho, mie si ya aibu.
Haya.
Mangapi hayo?
Gumenka masharti matano.
Matano. Sasa kama utatimiza hayo, mie nishakubali kuolewa na wewe.
Iliyo ya ukewenza hoja lipunguza hilo.
Yaani hilo ndo namba moja hasa nasahau kweli. Mie sebuke wenza. Kama wanitaka mie, si wanipenda mie? Sasa tena ukaongeza mke mwingine wa kazi gani? Eh? Mie bwana wewe, mie naweza kukumudu wewe. Nikakuhudumia chochote, amana wewe timize masharti yangu tu.
Basi mmedumba.
Kundumba.
Mmekubali eh.
Kunkubali eh? Kama kunkubali.
Basi na mie mazari kumenka masharti. Itabidi na mie nkuke masharti yangu, maana njo tunawa kitu kimoja. Ama sivyo?
Haya masharti gani haya?
Ama masharti yangu mie rahisi tu.
Haya.
Sharti langu la kwanza, mie nachaka mwanamke mstaarabu.
Ama ni staarabu eti.
Eh?
Mie?
Eh.
Mie ni staarabu kweli.
Sawa sawa. La pili, mie si mwebu mwanamke ambaye kanapenda chips.
Ha?
Chips na mishikaki. Mie ukanyambia tusijiletea chips na mishikaki, basi mie nakona kama javile nitashindwa vile. Na sharti la tatu, mwanamke mvivu mwahaviji kuvika hasa, mie si mwebu.
Yao ndio masharti yao.
Ama hilo sharti la kwanza na la tatu. Mie hivyo vitu hivyo mie sina. Unafahamu? Ela hichi ili sharti la pili. He. Baba hilo mbadilishia.
Wewe kumenka masharti yako. Kumenka masharti yako chena me masharti yangu huyebujaje?
Ela masharti yangu mie mepesi kuliko yako wewe.
We kumenka masharti matano vyo. Masharti matano kumenka masharti matano.
Ehe, nakupa matano lakini yangu mie mepesi. Lako wewe ili la pili ili ngumu. Nataka kwetu na la masheli na mahogo. Hana huko najaolewa tena mie nasema nitakula chipsi, nitakula mishkaki, nitakula biriani. Wanaambia hutaki, kwa hiyo naendeleza kula mahogo tu na mashelisheli.
Kuchakulia bali kwa wakati wake.
Hau wakati gani?
Wakati wake ukafika kuchalia chipsi, kuchalia mishikaki. Bali sio tena iwe njo kila siku. Mmekuka masharti matatu huyo hebu. Tena masharti moja tu matano, kumenka masharti matano.
Ela yangu mimi mepesi, sikiliza bwana wewe. Kama walitaka mie, basi masharti yangu yatimize. Ela yako wewe hili la pili hili nitaka ulibadilishe. Ehe, mpa masharti mengine yoyote, ela hili la pili. Kama wanitaka mie, libadilishe. Kama hunitaki, basi endelea na masharti hiyo. Mienda zangu kwanza, muda unkwisha. Baba sasa hivi arudi nyumbani. Ukishakuwa tayari ushalikubali sharti langu, nipigia simu uniambie kumkubali, tuje tuongee mengine. Mienda zangu. Ehe. Kwa nini machipsi? Oh. Sharti hilo mie silegi. Kama hutaki hivyo basi.
Ina maana menyi mwambii kwamba asili ya chipsi na mishikaki tu njo kakoswa. Yogo hanafa kwa utitiri. Kachangia tu ya mikononi mwangu. Bali mama yake Pemba mkalio. Nakufakisa ilensa. Siji chipsi. Tutaonana muda mwingine. Haya, leo njoo.